Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram bado anazidi kuriposti jumbe mbalimbali za mashabiki zake ambao wanamuunga mkono kwenye kila ambacho anakifanya, kuonekana yuko busy na muziki wake, kuonekana yuko busy kupromote ngoma yake ya Sasampa na ngoma zake nyingine, licha hiki ambacho kimetokea nchini. Sasa wananchi wengi wamekuwa wakimtupia matusi kwa sababu jamaa anaonekana hayuko upande wa wananchi wala hauzuniki pamoja na wananchi, lakini yeye anaonekana kuwa busy na kazi zake. Sasa jamaa kitu ambacho amekifanya sasa hivi ni kuna wale mashabiki ndakindaki wa Diamond Platnumz na ambao wanamsapoti kwamba hata kama kitu ambacho watu wengi wanakipinga kwamba Diamond Platnumz hayuko sawa, kuna wale mashabiki ambao wao wanaona Diamond Platnumz yuko sawa. Sasa Diamond amechukua jumbe za wale mashabiki ambao wanampenda na kumkubali na kumsapoti kwenye hiki ambacho anakifanya, na yeye jamaa anakuwa ana repost kwenye ukurasa wake wa Instagram. Nimeishia hapa ambapo kuna huyu shabiki ambaye amemwambia very appreciate brother because you work hard, na kuwa inspired sana kwa upambanaji wako. Diamond Platnumz ameriposti huu ujumbe na kuandika hapo ujumbe chini kwamba mtanisamehe. Mtanisamehe. Maana yake ni kwamba kwa wale ambao wanahisi kuwa jamaa anakosea basi watamsamehe. Lakini pia kuna huu ujumbe ambao ameandika shabiki ambaye anaitwa Wizi Comedian kwamba Role model at work, kwamba Role model Diamond Platnumz yupo kazini. Lakini pia kuna mwingine hapa anasemaje? Anasema Biggie, akamtag Diamond Platnumz akaweka emoji ya moto. Diamond Platnumz kariposti pia huu ujumbe. Kuna huyo mwingine anasema ni katika kutekeleza majukumu kama msanii huna baya. Ni katika kutekeleza majukumu kama msanii huna baya. Diamond Platnumz, wewe ni msanii, umefanya katika nafasi yako kama msanii. Diamond Platnumz, wewe ni msanii na umefanya katika nafasi yako kama msanii. So manake huyu ni shabiki ambaye anamuona Diamond Platnumz yuko sawa tu kuendelea na maisha yake, kwa sababu tayari kama msanii ameshafanya kwa nafasi yake kwa kila ambacho kimetokea nchini. Kwa hivyo hakuna haja ya Diamond Platnumz kuendelea kusikiliza wananchi wanachokitaka, kwa sababu tayari yeye kashaandika ujumbe wa pole, imetosha kwa mujibu wa huyu shabiki. Diamond Platnumz pia akamsapoti kwa kuriposti kwenye ukurasa wake wa Instagram huo ujumbe wa huyo shabiki kwamba yeye kama msanii tayari ameshafanya kila ambacho anapaswa kufanya, basi anaendelea na maisha yake.